Wanachinja punda wanauza wapi?
Sasa huwezi waelewa juu wanakuja na gari, wanaiba, wanachinja ready meat, wanabeba.
No.
Wewe juu wanapeleka wapi?
Wanaenda kuuza.
Yeah.
So there's a possibility hizi nyama tunakula kwa butchery ama kwa bar.
Kwanza sasa Mlolongo, ukienda kwa huyu jamaa anaitwa Chota. Kuna kama sehemu moja tu inaitwa Chota. Ukienda uone Chota amekwambia, umwambie upatie nyama ya 50. Huyu jamaa anakufanyia challenge.
Hey.
Juu hiyo wakati tulipotezanga punda hivi, tulikujanga tukaenda kwake.
Hey.
Kamuuliza, mbona hizi nyama zako hazinaga mfupa, unazitoanga wapi?
Wa? Chota.
Ile harakati tulimuuliza hivyo, huyu jamaa aliinua vita.
Wa? Eh.
Unajua umepoteza mali huko na uchungu, na huyu jamaa juu ameona ile ukweli umempata na yuko na uchungu.
So yeye ndio one of the suspect.
Yeye ndio alikuwa anga anauza hizo nyama hapa Mlolongo. Sasa venye alikuja watu wakamvamia, wakaenda akafungisha hiyo nyumba yake kama kwanza. Sasa hii nasikia amerudi Mlolongo tena. Sasa punda zimeanza kupotea tena. So jamaa tutamkulia tu njara venye tutamfix mahali at least hiyo biashara ishi ya kuliwa.
So suspect mnamjua.
Si ndio?
Wa na kona team mpaka anakuja na gari.
Na kuna timu
We. So ni demand ya nyama ya punda iko ama kuna watu wananunua nyama ya punda kama wanajua ni nyama ya punda?
hawakosi kuwa wanajua.
Kuna watu wanajua hii ni ya punda na wananunua na si wa Chinese.
Ndio. Eh?
Okay. Ama kuna watu wanauzia tu blindly. Hapo tu kwa
Hiyo nyama nakwambia hata ukienda kuangalia nyama ya punda na nyama ingine, nyama ya punda iko tofauti. Nyama ya punda ni red zaidi kuliko nyama nyingine.
Niko more red.
Eh.
Oh.
Alafu inakuanga ni kama inajikatakata hivi.
No.
Eh.
Wewe ushaikula nyama ya punda?
Si mimi nishaikula hapo kwake nikiwa sijui, sasa ndio nikaenda kupata nyama ikiwa nikaenda nikapata punda yangu ashakufa na amekatwa. Si nikashuhudia kweli punda inakuanga hivi na ni ile kitu nilikula pale.
Eh. Na ni ile yenye Chota alikuuzia.
So punda si kitu, si eti ni mnyama mbaya na si nyama mbaya, sababu punda ukimwangalia na zebra ni kitu moja.
Of course anakula majani, so si
Si watu wanakula zebra?
Zebra watu hawafai kukula.
Ah, lakini si watu wanakula.
Lakini wanakula.
Eh. Sasa unaona huyo mnyama juu aku affect mahali, watu wakaamua ikuwe nyama.
Eh.
Lakini huyo mnyama hafai kuliwa.
But then mbona hafai kukuliwa whichever the case. Nani alisema hafai kukuliwa?
Hata kwa Biblia si unasikia mnyama hana zile nini mbili kama za ng'ombe, sio kuliwa.
Hooves mbili. Yeah.
Punda yake imesimama tu. Yeah.
Yake ni hoof moja.
Yake ni kamoja tu eh.
Oh.
Hakuna mbili.
So ni biblical story but si ati iko poisonous.
Haina poisonous.
Eh.
Ya, hiyo ni hiyo kusikia mtu akisema kuna poison, hakuna. Punda inanga infection, ni nyama tu ya kawaida ile.
Eh.
Iko ni hiyo kuliwa si.
Story yako bana. Why? Imefanya mpaka kukula Mlolongo. Itabidi nimechorea. Anyway, sasa back to your business ya punda.